Kuna rafiki yangu mmoja wa kike siku akaniambia kitu ambacho mpenzi wake alimwambia. Tunazungumzia balance hapa, kubalance mambo. Wakati ananisimulia nikajiangalia na mimi the way mimi nilivyo. Na alafu nikatafakari kile alichosema ambacho yeye aliambiwa na mpenzi wake. Nikasema ya, kuna ukweli zaidi ya 50%. Aliniambia hivi, unajua Rita, mimi mpenzi wangu kaniambia kitu kimeniumiza. Nikamwambia sasa kwa nini kimeniumiza? Kimeniumiza kwa sababu kwanza ndivyo nilivyo, that's number one. Lakini pia naona kuna ukweli ndani yake, na kama sitachukua tahadhari au kuchukulia kuutia kwenye matendo ushauri wake, kweli naona inaweza ikanicost. Nikamwambia ehe, nisimulie. Akakwambia nini? Sasa tulikuwa tuko tu tunazungumza, tunatia story. Sasa kwenye kutia story huwa sisi tuna program ya kurekebishana, ya kujifanyia tathmini sisi wawili, kwa sababu bado hatujaingia kwenye ndoa na mrengo wetu ni huo. Bahati niliyoipata ni kwamba ni mwanaume ambaye yuko kwenye focus na anaonekana kweli ana nia njema na mimi, yani ana malengo na mimi, tufike tuje kuwa baba na mama. Sasa wakati hiyo tunafanya tathmini, akaniambia mpenzi wangu, punguza kuniambia hizi nakupenda nakupenda. Mie he makubwa jongo. Nikamwambia he, kwa nini? So ni kitu kizuri. So nikamwambia yes, ni kitu kizuri, lakini kibalance kidogo, kwa sababu unaposema sema sana unanipenda na kuona kwanza hujiamini. That's number one. Alafu inakuja kama inakuwa annoying fulani hivi, yani kitu ambacho kinakera. Akamwambia hivyo hivyo, too much of anything is harmful. Kwa hiyo yes, sio kwamba siitaki, naitaka. Yes, lakini ninachokisoma it's like kama you are so, unajua yule mtu akiwa na shauku iliyopitiliza. Yaani unaona kama una shauku iliyopitiliza. Kwa hiyo kila saa utaniambia asubuhi, utaniambia mchana, utaniambia jioni. Yes, I know you love me. Yani I know and I appreciate that, lakini punguza. Punguza kiasi kwamba siku moja niitamani I love you yako ukiniambia. Kwa sababu unaponiletea nyingi nyingi mpaka ina nani, yani naona inapoteza thamani,
I miss.
Inapoteza thamani, yeah.
inapoteza nguvu. Maana utaniambia asubuhi, utaniambia mchana, utaniambia jioni. Nikajikagua nikasema hii shughuli pevu. Ananiambia yeye, lakini mimi najiangalia kwenye position niliyoko. Kwa sababu unajua tunatofautiana. Wanasaikolojia wanakwambia kuna makundi manne ya watu kisaikolojia. Kuna wale masanguine, kuna wale macholeric, kuna wale maphlegmatic na kuna kundi lingine nitawatajia muda si mrefu nikilikumbuka.
Ndio.
Makundi manne. Na melancholy, thank God nimelikumbuka melancholy. Sasa haya yanatofautiana. Kina sanguine, mimi na huyo rafiki yangu shoga yangu mimi, wote ni masanguine. Yani we cannot bother to tell you 1000 times a day kwamba I love you, I miss you, I want you, I need you. Sasa kakutana na kundi la mwanaume wake sasa ni melancholy, afu amechanganya kidogo na choleric. Watu fulani hivi haonaga shobo, hawashoboki sana. Yani ni watu ambao kabla hawajachukua hatua washafikiria sana, na ni watu wenye misimamo kweli kweli. Kwa hiyo character mbili zimechanganyika. Kwa hiyo akaniambia, my man is very hard. Nikamwambia no, fikiria alichokwambia. Kwa sababu mimi na wewe tunajifahamu tulivyo. Kweli tunaweza tukasema, lakini ni bora akakwambia, kwa sababu mwisho wa siku asingekwambia ungeendelea na mwisho wake angeboreka. Kwanza kama alivyokuambia, anakuona hujiamini. Na mpenzi wako akwambia anakuona hujiamini. Yaani unajua ule ukweli ambao unachoma moyo. Kwa hiyo nikamwambia shoga yangu, balansi.
Balance. Hatari. Hatari. Lakini kwa alichokizungumza Rita bwana, inategemea na watu.
Balansi.
Kuna watu wengine kuambiwa kwamba nakupenda wana feel ndio proud.
Of course.
Sema
Yeah,
So it's
kwenye
ndio hiyo
depends, yes.
ukirudi kwenye saikolojia kwa upande wa mwanaume na mwanamke.
inategemeana na makundi hayo ya watu.
Unajua wanaume sio watu wale ambao watu wa kujali sana, tofauti na sisi wanawake. Mwanamke mwambie hata unampenda mara 50,000 kwa dakika moja.
We?
Yani anapenda, lakini kwa saikolojia wanaume sio mtu ambaye anataka iko kitu kila saa. Yani hiyo psychology. Na ukijiona mwanaume unapenda kuambiwa unapenda, unapendwa pendwa kila saa, jikague vizuri.
Inategemea sasa.
Jikague vizuri.
Nakwambia, umeshawahi kuwa mwanaume?
Nakwambia jikague vizuri.
Aje.
Hujawahi. You feel me?
Jikague vizuri, yani hiyo saikolojia.
So it's depend.
Hamna.
It's depend.
Yani mwanaume ni mtu ambaye ni ameumbwa, yani kuwa yeye sio mtu ambaye anataka attention.
Kuna baadhi ya wanaume, no.
Yani mwanaume ukitaka attention, yani mwanaume ukitaka attention, lazima tujiulize mara mbili.
Of course, we know. Tunafahamu vizuri kabisa. Lakini kuna baadhi ya wanaume ambao wanapenda kuambiwa hivyo. Halafu saikolojia ni inasema kwamba, ngoja.
Ha, mara ngapi kwa siku? No, no.
Saikolojia inasema kwamba once kitu kimoja ukikisikia mara nyingi kinageuka kuwa character, kinageuka kuwa tabia.
Hamna. Yaani unakukatalia mpaka unakucha. Sio kwa mwanaume. Sio kwa mwanaume.
Mfano, binafsi yangu nimeshawahi kulazimishwa Kipindi fulani kwamba huyo ambaye niliyewahi kuwa naye alikuwa ni ananilazimisha niwe namwambia nampenda kila saa.
Ni mwanamke.
You see? Lakini baada ya muda fulani ikawa character. Nikawa normal. Si ndio eh?
Ukawa comfortable.
Yes, kumwambia every time.
Mwanamke huyo anahitaji.
Lakini hata yeye akawa ni akiniambia naona okay.
It makes sense.
Yes, it makes sense.
Jikague tena.
So it's depending. Kwa sababu Yusta haujawahi kuwa mwanaume, usituzungumzie.
Jikague tena. Jikague tena. Jikague tena.
Sawa, mimi nakubaliana kulingana na hayo makundi manne ya kwa mujibu wa saikolojia, kwa sababu kuna wanaume ambao pia ni masanguine.
Jikague tena kwenye hilo. Yaani kwenye hilo jikague tena.
Kwa hiyo ukikutana na mwanaume ambaye ni sanguine, kumwambia I love you hata mara tatu, mara nne, mara tano kwa sio
Pa 1 minute.
Per one minute vipi?
pa one minute, haiwezi kuwa pa one
Unawezaje kumwambia mtu hivyo?
Yaani mwanamke, yani dakika
minute. Yani ile
Ukisikiliza
moja umwambie unampenda hata mara 100. Ataona yani ni kitu cha tofauti tofauti na mwanaume.
kwa mwanamke
Yaani mwanaume umwambie eti nakupenda, nakupenda, nakupenda.
Hapana,
hauwezi kufanya hivyo, nakupenda,
Hamna hiyo
hujaelewa Yusta,
nakupenda,
saikolojia haipo. Yaani
haujaelewa.
nakupenda Yusta.
mwanaume, nyinyi ndio mjaelewa.
Kwa hiyo
Kuimba kupokezana.
Mwanaume hataki attention, mwanamke anataka attention over.
Tunalifahamu hilo, tunalifahamu vizuri kabisa.
Yes, sasa kama mnalifahamu mnabisha nini?
Mi naomba niseme hivi.
Mnabisha nini? Mnakaza mafuvu, hamtaki kuelewa.
No, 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 sio
Story ya Rita
No.
kukaza mafuvu.
amesema yule mtu alimwambia asubuhi, mchana, jioni.
Yeye kazungumzia makundi ya watu. Hapa hii ni saikolojia. Mwanaume hataki attention, mwanamke anataka attention.
Ngoja nikwambie
Haya, ngoja
That's over.
kitu Yusta, ngoja
jamani, tafadhalini.
Hatubishani, kila mtu ana msimamo wake, kila mtu ana
nikwambie. Of
Okay.
mtizamo wake.
course yes, hatubishani,
Na
Tuweke hapo nukta.
lakini ndio
tukubaliane ndio.
Tuweke hapo.
nilitaka na mimi niongeze, itategemeana of
Tujifunze kutokukubaliana.
Usiongeze Rita, usiongeze Yusta,
course, na wala nisipunguze.
Dakika.